Moja. Ngapi hizo?
3, 4, 5, 5.
Tano. Kabisa ni tano. Sema utajiri. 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 Namuita Dr. Manyoka. Namuita Dr.
Manyoka.
Manyoka. Utajiri umepata. Sawa kijana?
Ndio.
Au nikuonyeshe mfano?
Ndio.
Nidondoshe hela?
Ndio.
Au unataka nini?
Nataka hela.
Hela. Ndio cha kwanza, hela. Nikikupa
Nashukuru.
weka 300,000 kwanza hapo kwa wazee. Weka! Wekea wazee. Alafu na mimi nije nikupe za kwangu. Una hela hizi?
Ndio.
Not hizi.
Ndio.
Kumbe hauna kitu kweli kijana. Vitu vidogo sana hivyo. Ngoja nikupe za kwangu basi. Si unataka hela?
Ndio.
Nakufanyia mfano kijana. Nakuonyesha hela zilipo. Hizo hapo.
Kumbe nimeamini sijapata kwa mganga. Hapa nimepata kweli.
Umeiona kijana?
Ndio.
Okota mwenyewe. Master Manyoka. Umeiona hela kijana?
Kwa hiyo nazifanyaje?
Acha hapo, weka hapo. Weka hapo. Nakupa kwako. Takupa kwako.
Kwangu.
Si umeona mfano eh? Nakupa masharti ili upate utajiri. Upate pesa, upate majumba, upate gari, upate mifugo.
Ndio hiki ndio kianzio.
Eh? Kinga mikono yako kijana. Huo ndio utajiri.
Sharti gani hayo?
Ukitoka hapa, sawa?
Ndio.
Kwa mwezi kila tarehe 30 nahitaji kupata damu kwenye ule mto wa kijiji. Umesikia masharti?
Ndio.
Nakupa hii dawa uende uiweke njia panda.
Ndio.
Sawa? Yeyote atakayeiruka, lakini cha kwanza nahitaji damu ya ndugu yako. Lakini nahitaji damu ya ndugu yako.
Ndugu yangu yupi? Make na ndugu wengi.
Unampenda nani kwa ndugu zako? Eh?
Pasua huyo huyo.
Huyo huyo ndo nayemtaka, Pasua.
Ndio, kwa hiyo nifanyeje?
Ukipeleka hii dawa njia panda, ongelea maneno fulani unayajua, ili mradi impate huyu kwenye kisima, kwenye ule mto wa kijiji. Sawa? Nenda kijana, nenda kijana. Utajiri umeupata.
Asante.
Ukikosea masharti, mimi simo. Nenda.
Marhaba, habari? Wema.
Kwema. Nilikuwa na shida, nilikuwa natafuta kazi.
Kazi? Mimi kazana na shida ya kutafuta mchumba, mimi nikuchukue nikuweke geto nini kakuzagamwe zagamwe nini. Sio unajua tena mimi kisha kuweka ndani ya 18 utaenjoy maisha dada. Wewe vipi?
Hapana, mimi natafuta kazi.
Kazi kitu gani? Mimi sina kazi, mimi mambo ya pombe ndo nazoea.
Sawa, kama hamna kazi, ngoja mimi niende.
Ah, nenda tu kwanza kwa na kutesti wewe mtu wa kijijini kuzagamwe kitu gani wewe? Wewe kwenda zako kwa nilikuwa kutania wewe kujaribu wewe kuzagamwe mtoto wa kijijini wapi wewe mimi na wewe?
Poa.
Hey, Rick at that.
Potea sana vipi, mbona muonekani?
Ah, mwanangu ni mahangaiko tu ya kimaisha mwanangu.
Tafuteni hela basi.
Tunazitafuta hazionekani na zenyewe, tupe mchongo basi blaza.
Sasa sikia, mchongo upo. Kwa hiyo nyewe cha kufanya, tafuteni hela mwanangu, muone kama sina takao tafute nini?
Ndio.
Hela, mwezi mkaishi kijijini hivi kama hamna hela.
Ah, na hela zenyewe hazipatikani vizuri blaza.
Sasa ndio hivyo, sasa msipotafuta hela mtaishije basi?
Habari zenu?
Safi, mambo?
Poa.
Upo?
Nipo.
Niambie, mbona sura ngeni hivi, umetokea wapi dada, mbona sikuelewi vile?
Ah, unatoka wapi na unaenda wapi? Mbona haueleweki?
Mimi nimetokea huku kijiji cha pili, nilikuwa natafuta kazi. Sijui naweza nikapata.
Ah, kazi.
Tafuta kazi?
Ndio.
Sasa sikia, yaani hapo cha kufanya unaenda ukatafute mtaa mwingine, hapa kazi haipo. Sasa hapo sijui utafanyeje sasa.
Hakuna kazi aisee dada.
Sawa.
Wewe dada, hapa hakuna kazi. Sawa dada?
Sawa.
Sasa wewe sikia, hapa kazi umepata, bi mkubwa kule anataka mfanya kazi. Sasa wewe utakuwa sijui uko tayari?
Ndio, mimi niko tayari.
Uko tayari. Sasa usikia kama uko tayari, maki kwa sasa hivi hayupo. Nitaenda nimpange kule, afu akishaeleweka, wewe nenda nyosha hii na barabara hii. Ukishafika nyumba namba 5, msubiri hapo hapo. Mimi nitakukuta nikishampanga bi mkubwa. Nitakukuta. Sijui umenielewa vile?
Nimekuelewa.
Basi wewe kama umenielewa haina shida. Wewe fanya maelekezo basi, mimi nitakukuta pale. Kwa hiyo wewe fanya kuwa makini na kazi unayoifanya, sawa?
Sawa.
Poa, nitakukuta sio usijali.
Vipi shemeji? Kwema tu za siku. Mrefu shemeji, na kutafuta kwenye mtandao patikani. Ulikuwa wapi?
Nyumbani
Nyumbani tu umetulia tu.
kabisa, maana
Au amekutelekeza Pasua?
hawezi kunitelekeza, maana tu nimeamua tu kutulia ndani, natoka aende, sina furaha. Unajua tu nilikuwa nampenda sana
Ah, ni kweli kabisa na mimi najua au ushamisi eti au.
sana, yani kwa vile sana shemeji yangu, yani
Basi sawa, haina shida. Vipi labda kuhusu hivi pesa fulani vya matumizi huwa anakutumia au ndio hivyo ashazingua?
ananitumia
Amekutumia kama mara ngapi labda?
kula sasa, maana shem si sana, ila tu ananitumia hivyo hivyo, lakini ananijali.
Ah, basi unajua vijana wakiingia mjini huwa wanabadilika shemeji.
Katsi bamte
Na kwenye masuala ya labda kusema matumizi madogo madogo, vocha, hata ukiniona mimi haina shida. Yule Pasua ni rafiki yangu sana na ni ambapo hayupo mimi nipo. Sawa shemeji?
kuhusu hilo la kubadilika, Pasua wangu mimi
Sio kubadilika, ni kusaidiana tu, ambapo hayupo ndugu yangu, mimi nipo shemeji.
Wewe uko sawa, lakini hilo aliendi.
Haiwezekani. Okay, basi sawa, tusilande sana. Naomba tu namba yako ya simu, nitakucheki jioni.
Haya, poa.
Yeah, ndio. Lakini umeumbika shemeji kweli shemeji. Ah, okay basi sawa, nitakucheki jioni. Nakupenda sana shemeji yangu. Ila ukumbuke wewe mzuri.
Hey, Rick and Thad.
Don't me at some point.
Pasua.
Lina.
Chain Mwamba.
Maisha soaya ninayoyataka, maisha soaya, maisha soaya ninayoyataka wapendwa. Maisha soaya